Tumeitwa BASATA na nimeelezea kwenye nanili yangu kwenye Instagram kwamba nimepokea barua ya BASATA wakionyesha kwamba adhabu walionipa ni kutokana na kutopeleka wimbo wangu kwenda kwao kabla sijauachia hewani. Ndo kesi nilokuwa nayo ile ambayo kwa sasa hivi tunasema ni tunaweza tukaita hamokinyesi au sio bana, ambayo ni wazi kwamba sikuipeleka kwao kule waweze kuanza kuifanyia kuiangalia, kuangalia mashairi na vitu kama hivyo.
Wimbo gani?
Sasa hilo ni kosa kisheria. Kwa kosa hilo ya wimbo ule umefungiwa, lakini pia mimi nimepigwa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania, na BASATA wamenituma kwenye kikao nije kuwafikishia ujumbe wasanii kwamba hawataki mchezo, hawataogopa ukubwa wa jina, hawataonea huruma udogo wa jina. Yoyote ambaye atafanya makosa atachukuliwa hatua kutokana na kosa alilolifanya. Kwa wakaniambia Babalevo, fikisha huu ujumbe, na mimi nikawaambia nitafikisha ujumbe huu kwa wasanii. Na tamko la BASATA ni tamko la serikali, na kosa lililofanyika ni kosa la meneja wangu wa digital anaitwa Beka Boy kutopeleka wimbo kule kwenda kufanyiwa kuangaliwa na BASATA. Kwa hiyo adhabu hii na mimi nitampa yeye kwenye kampuni, ina maana hiyo milioni 1 tutakayolipa fine tamkata yeye kwenye kampuni, au hata kama nitachukua kwa ndugu zangu, sababu Sokabet humu kuna mahela kibao. Nitaongea na ndugu yangu hapo mambo ya Sokabet, wafanye mkopo wa milioni tulipe hiyo milioni kule kwa ajili ya kulipa fine, lakini BASATA hawataki mchezo. So adhabu imeanzia kwangu, lakini wamesema wana listi ndefu, na mimi nimewaambia wapo wasanii huko, wengine wamevua nguo, wengine wamefanyaje. Sasa mkiniadhibu mimi mkawaacha hao wengine, ina maana tafsiri yake ni kwamba itakuwa kama vile mnabagua, lakini kwa sababu wameshasema wenyewe hawataki mchezo, naamini kila mtu atavuna kile alichokipanda. Waliotengeneza kiki, kila adhabu ya kiki itaendana na kiki. Na nachowashukuru na nazidi kuwaomba radhi wote ambao nitakuwa niliwakela kutokana na wimbo ule, lakini pia niwaombe radhi BASATA, uongozi mzima wa BASATA, na sintorudia, nyimbo zangu zote zitakuwa zinapitia BASATA kabla ya kutoka. Lakini pia una swali lingine la kuongeza?
Nataka niongeze. Hii nyimbo imefungiwa lakini iko mtandaoni. Alafu lingine pia unaomba msamaha wote uliokosea au unamuomba msamaha Harmonize?
Harmonize sijamtaja mle kwenye wimbo. Wimbo haumuhusu Harmonize kabisa.
Okay. Hebu wataje wanaoomba msamaha.
Namuomba wote ambao walikereka, mashabiki waliokereka na wimbo ule, lakini hasa naiomba msamaha BASATA kwa sababu kosa langu nimekwambia, kosa nililoshtakiwa nalo ni kutopeleka wimbo BASATA kabla ya kuutoa. Lakini hoja ya kwamba kuna mtu amekashifiwa mle, hamna hoja hiyo, sijakutana nao BASATA.
Okay.
Yes.
Wapo kama mtandao mpaka sasa hivi nimefungiwa.
Na ina maana barua nimeipata sasa hivi, ina maana baada ya kumaliza press hii, kwa sababu kumbuka mimi nafanya kazi na kampuni ya Kenya ambayo ndio inasambaza nyimbo zangu, ambayo ndio inamiliki YouTube channel yangu. Kwa hiyo ni wao kazi yao watakaoifanya kwenda kuiondoa, aidha kuiondoa Tanzania, isionekane Tanzania, ili wao waweze kuendelea nao na biashara nao huko walipo.
Mahakamani Central.
Central, kesi ya Central inahusiana na kwamba nilisambaza picha za utupu za mtu ambazo mimi sikufanya. Kwa hiyo nasubiria niende mahakamani nikashinde ili nidai fidia kwa kunizalisha, kwa sababu ukinitangaza hivyo mimi ni ambassador wa makampuni kama hivi, unanichafulia jina. Umeelewa vizuri? So for me nasubiria nipelekwe mahakamani ili nikashinde, baada ya hapo nifungue fidia ya kunidhalilisha, sababu sikusambaza picha.
Na umeambiwa unaenda mahakamani leo.
Mimi ndo nataka mahakamani. So na ukishapeleka kesi polisi lazima ifike mahakamani. Hatumalizani, sitaki kumalizana naye. Yes, sitaki kumalizana naye. Nataka twende mahakamani, aende akanionyeshe sehemu ambapo mimi nilisambaza hiyo picha yake ambayo akiwa yuko utupu.
Nani?
Harmonize ndo katushtaki.
Fidia yako ni kama kiasi gani hivi?
Yaani nadhani itakuwa ni bilioni 6. Itakuwa ni bilioni 6 kwa sababu unajua nafanya kazi na kampuni kama Sokabet. Wakija kuterminate mkataba kama Babalevo unasambaza picha za watu na nini na nini na nini, unaribia kazi zangu kwa Sokabet, my dream team. Kwa sababu ya uhanango wako. Can't do that. Uongo bwana ndugu yangu Stamina. Hawa watu wananiamini, kampuni kubwa, Waturuki, wazungu na ndugu yangu yuko hapo wamepiga mapande, wana support game yangu na kila kitu. We need to talk about Sokabet only, so about Kiki. Yes, we are here.
Boss, I know you don't understand Swahili very well. I talk with people. I'm an ambassador with the Sokabet. So no, I cannot give chance anybody to disturb me in my game, my music, because if you disturb me, you disturb my company. Yes, yeah, that is.
Okay, wewe unawaambia nini wasanii wanaofanya kiki?
Mzungu ameelewa.
Unawaambia nini wasanii wanaofanya kiki?
Kuna baadhi ya vitu vinakuwa ni serious, lakini vinajitengeneza, vinabadilika, vinakuwa ni kiki. Lakini kuna watu wanatengeneza kiki kama kiki vya kawaida. Kwa mfano, mtu kuvua nguo, hiyo ni kiki au ni serious? Na lazima azibiwe na BASATA. Hawezi kumwacha wale wazee. Kwa nini? Jinsi nilivyoona wale wazee hawataki mchezo. Haisaidii. Haisaidii. Haisaidii kwa sababu, alafu kitu kingine niwaambie tu wasanii wengine wenzangu, ukiwa na mwanasheria haina maana kwamba kila kesi utashinda. Wapo wanasheria nimewaacha jela, wako 26. Wamefungwa, walishindwa kisheria, wanasheria. Kwa hiyo tukiwa na mwanasheria kila kitu prrr, kila, ukishindwa kesi ujue unalipa fidia ya yule uliyomshtaki akikushinda. Kwa hiyo wajiandae kwa hilo.
Okay.
Mambo ya polisi tunawachia polisi waendelee, kila kitu kiendelee kule. Mimi nimeeleza picha nilipoziona, nilizionea kwa Kalima Story. Nimeelezea kwa polisi, iko polisi. So all in all we are good.
Okay, Stamina labda ni msanii pia. Anaweza akawa na chochote kuhusiana na mambo vinaendelea, yeye ni msanii. Huenda labda akafurahishwa nacho.
Mambo ya Sokabet hapa.
Ngoja, si tushamaliza Sokabet, lazima tufanye mingine.
Nahamisha, wanataka kuhamisha mtandao.
Wewe una nini hivi vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni? Sasa akae na hiyo mic au asogee kwenye hizo mic pale.
Sogea.
Saba au nisikia.
Ah, okay, ongea.
Mwekee mic tujibie hapa Baba Levo atakusikia.
Sisi wewe kama msanii, vitu vingi vimetokea karibia wiki mbili na vinahusu huyo Baba Levo hapo mmekaa naye na unafanya naye kazi sehemu moja. Mimi nataka kuongelea wewe kama msanii. Najua kwa namna moja ama nyingine tunajaribu kuathiri kwenye muziki wenu na vitu kama hivyo. Hata tumeona baadhi ya wasanii unalalamika. Yaani watu wanatengeneza vitu kama hivi, lakini watu wametoa ngoma na wamewekeza hela nyingi, lakini watu wanataka vitu vyao tu viende, lakini wengine waharibie biashara yao. Mimi nataka kuongea ukiwa kama msanii, uko kwenye game muda, sawa? Wewe una opinion gani kuhusiana na hili?
Cha kwanza nilipoteza simu. Nimepata simu jana usiku, sijui chochote kinachoendelea ndugu yangu. Insta kwenye nimeingia leo asubuhi. Kwa hiyo sijui hata Baba Levo aenda BASATA, sijui chochote, na kuhusu masuala kinachoendelea sikijui wala siwezi kukiongelea.
Okay, by the way Baba Levo alivyoeleza.
Sasa utawezi kulazimisha mtu alipoteza simu? Kulazimisha vitu mtu alipoteza simu, Stamina nini?
Stamina, naomba tujibie, huu ni mkataba wa Stamina au ni mkataba wa Rostam? Na kama mkataba wa Rostam, Roma anaelewa kuhusiana na hili?
Ujue Rostam kuna pale kuna brand tatu inabidi uelewe. Kuna Stamina kama Stamina, kuna Roma kama Roma na kuna Rostam kama Rostam. Ukija mkataba.